Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni nyumba ya Allah. Huu ni msikiti kama mnavyoona. Huu ni msikiti huu, na Waislamu wa kijiji hiki wanategemea kuswali Ijumaa humu. Ijumaa imeswaliwa hapa Ijumaa iliyopita, na Ijumaa ya kesho kutwa pia inaswaliwa. Yaani Ijumaa kifupi, Ijumaa zote toka nimehudhuria huku, Ijumaa zote huwa zinaswaliwa hapa. Walillahi alhamdu, msikiti wao ndo huu. Huu ni msikiti wao, na hapa kumeandikwa usisahau kuzima simu kama mnavyoona. Alhamdulillah, Waislamu wa huku na huku wametenga huku, unaona hapa wametenga, wamekata na wakaweka hivi, ni kwa ajili ya wakina mama kwa nyuma huku kama mnavyoona. Huu ni upande wa kina mama huu. Huu ni upande wa kina mama. Huu hapa ni upande wa kina mama, na huu ndio msikiti wenyewe ulivyo kama mnavyoona. Huu ni mchwa umeanza kulambwa na mchwa huu kama mnavyoona, na haya makuti yake ndio hivyo kama hivi yameliwaliwa na mchwa. Unaona, huu ni msikiti huu. Sasa wito wangu ni kwa matajiri wa Kiislamu. Matajiri wa Kiislamu wako wapi? Matajiri wa Kiislamu yuko wapi Mo Dewji? Yuko wapi JSM? JSM yuko wapi? Yuko wapi tajiri wa Kiislamu ambaye Bakhresa huyu yuko wapi? Atazame haya maeneo kisha waje wawasaidie msikiti wananchi wa hapa. Tunawaomba Waislamu wote ambao wamejaliwa kipato na Allah mwenye Subhanahu wa Ta'ala waje maeneo haya, waje wawajengee Waislamu wa hapa msikiti. Jamani, wallahi hii ni aibu kwa Tanzania. Matajiri wapo wakubwa kabisa ambao wanaweza kujenga msikiti huu, msikiti ambao wakiujenga msikiti wa kawaida unaitwa Masjidi, anasema Masjidi Baitul Maqdis, walivyoandika hivyo Baitul Maqdis. Sasa Waislamu jitokezeni wallahi. Haya ni maeneo ya Saadani Chumvi, Saadani Chumvi huko Bagamoyo, unaingia ndani ndani kidogo, mahala karibu na kiwanda cha Bakhresa hiki ambacho alichofungua huku. Alhamdulillah, matajiri wa Kiislamu tunakuombeni, tunakuombeni sana. Huu ni msikiti ambao upo maeneo ya Saadani Chumvi huku. Wallahi msikiti ndio huu kama mnavyoona. Mimi sisemi sana, isipokuwa Waislamu nyinyi wenyewe jioneni tu kwamba hapa Waislamu wenyewe ndio vijumba vyao hivi. Wako takriban karibia Waislamu 500 sijui 700 wanafika hivi, ndio vijumba vyao. Hawa Waislamu wanatakiwa wajengewe kimsikiti basi, at least kimsikiti ambacho kitaweza kuwasaidia, maana hapa mvua ikinyesha hapa hakuna swala tena. Ikifika kipindi cha mvua hapa hakuna swala. Na hapa sasa hivi mchwa umeanza kula kula na nini, baada ya muda mfupi sehemu hii itakuwa tena haikaliki zaidi. Itabomoka hii. Unaona kama mnavyoona huko juu inshallah. Kwa hiyo tunaombeni matajiri wa Kiislamu wakina JSM, wakina Mo Dewji, basi popote pale walipo wakiona klipu hii basi waifanyie kazi inshallah. Njoeni Saadani Chumvi, sio lazima unitafute mimi. Wewe njoo Saadani Chumvi tu hapa, ukifika hapa basi utaambiwa msikiti, utaelekezwa msikiti uko wapi. Njoo muwasaidie hawa watu inshallah.